Mimi naitwa Japhet Boaz, ni mkurugenzi wa tafiti, mifumo na tathmini kutoka TASAF makao makuu. Tuko hapa kwenye hii wiki ya ufuatiliaji pamoja na tathmini, na sisi kama TASAF, kama ambavyo inafahamika, tumekuwa ni mpango wa serikali ambao unahudumia kaya maskini, na tumeanza utekelezaji toka mwaka 2000, lakini kwa kipindi hiki cha kuanzia 2013 mpaka sasa tunatekeleza mpango ambao unanusuru kaya maskini. Na katika utekelezaji huo toka tumeanza 2013 tumeweza kufika Tanzania nzima, kwa maana ya kwamba tumefikia vijiji vyote, tumefikia mitaa yote kwa sehemu za mjini, lakini pia tumefikia shehia zote kwa upande wa Zanzibar. Na katika kufikia huko tumeweza kuandikisha jumla ya kaya 1,371,000, ambazo ukihesabu mtu mmoja mmoja au wanakaya wanafikia zaidi ya milioni 5.5. Kwa hiyo hizi kaya zilikuwa ni kaya maskini sana, na kama ambavyo kwa sababu tuko kwenye wiki ya tathmini, sisi utekelezaji wetu tumekuwa tukifanya kwamba tunaanza na tathmini ya awali kwa kuangalia hali halisi kwanza ya hizi kaya kabla hatujaanza kuziingiza kwenye mpango. Alafu baada ya utekelezaji huwa tunafanya tathmini ya mwisho kuona kwa namna gani kaya hizi zimeweza kuboreka. Mathalani, kwa kuanzia kaya ambazo zimeingia kwenye mpango mwaka 2013 na 2014 kufikia mwaka jana mwezi wa 7, tulifanya tathmini kuangalia kwa namna gani hizi kaya zimeweza kuboreka, na kwa kweli tumeona kaya zimeboreka, na baada ya hiyo tathmini zaidi ya kaya 400,000 ambazo zina takribani wanakaya milioni 2 ziliweza kuhitimu kwenye mpango baada ya kuona kwamba zimeboreka vizuri na zinaweza kuendesha maisha yake. Kwa hiyo tukawa sasa tumezipumzisha kwenye mpango na kuwaruhusu waendelee sasa na maisha yao ya kawaida, kwa maana ya kwamba sasa hizi kaya zikawa hazitegemei tena ruzuku ya serikali ili kuendesha maisha yake. Hayo ni matokeo makubwa ambayo sisi tumeyaona na inatokana na hizi tathmini ambazo tunazifanya zimetupelekea huko. Lakini nizungumze tu kwamba pamoja na hizo matokeo hayo makubwa ya kaya kutoka kwenye mpango, lakini pia kaya ambazo tumeendelea kuzihudumia tumeweza kuzisaidia kuunda vikundi zaidi ya vikundi 74,000 ambao vina wanakaya moja moja zaidi ya 900,000 ambao wameshiriki kwenye kuunda vikundi, na hawa na wenyewe wameweza kuwa na shughuli mbalimbali za kujiongezea kipato, aidha katika ujasiriamali au katika uzalishaji mali na mambo mengine mbalimbali. Na kwa kauli mbiu hii inayozungumzia habari ya kushirikishwaji wa jamii katika kufanya tathmini, sisi kama TASAF utekelezaji wetu wa mpango sehemu kubwa sana kwanza tunashirikisha jamii. Kuanzia kuibua zile kaya tunashirikisha wanajamii, kwenda kwenye utekelezaji wa afua mbalimbali ikiwemo miradi tunayoitekeleza, ile miradi ya ajira za muda, lakini pia hata miradi mbalimbali ambayo inasaidia kuleta huduma za jamii kwenye jamii husika, tunashirikisha hizi jamii toka mwanzo. Na baada ya hapo pia, hata baada ya kutekeleza hiyo miradi, tumejenga shule, madarasa, lakini pia tumejenga pia nyumba za walimu kwenye sekta ya afya. Huku kote tunako, baada ya kukamilisha utekelezaji, huwa pia tunarudi kwenye jamii kufanya nao tathmini kwa pamoja. Tunawaita, tunafanya kitu tunaita project scorecard au community scorecard. Kwa hiyo wenyewe wanatathmini kwamba huu mradi ambao tumeuleta kwenye hiyo jamii, je, umekuwa na manufaa? Na baada ya kufanya hiyo tathmini, basi sisi huwa pia inakuwa ni kama ni mrejesho kwetu ili kutusaidia sasa kuendelea kuboresha hizi huduma, lakini pia kutusaidia tunapokwenda kwenye awamu nyingine, basi tunakuwa na namna bora zaidi ya utekelezaji wa miradi yetu. Katika hizi tathmini, moja ya mambo ambayo tumeendelea kuyaona ni kwamba kwanza, umaskini, wanasema labda sorry nitumie neno kidogo la Kiingereza, nasema ni dynamic, kwamba ulipoenda leo katika jamii fulani ukafanya tathmini ukagundua kuna kaya labda 20 ni maskini, lakini ukija kurudi baada ya miaka kadhaa Kuna wengine ambao walikuwa maskini wakati ule wameshakuwa maskini zaidi au wameshaboreka hali zao. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kumbe umaskini sio jambo au juhudi za kuondoa umaskini sio za kufanya mara moja na kuacha. Maana yake tunatakiwa tuendelee kufanya juhudi hizo kwa maana ya kutoa afua mbalimbali na tufanye tathmini kila wakati kuona mambo yanavyobadilika, basi wale ambao wana uhitaji wanaingia kwenye mpango na wale ambao wameshaboreka kidogo basi hao tunakuwa tumewatoa kwenye mpango. Lakini pia kwenye hizi tathmini zinatusaidia sana kuona ni afua ipi inafaa zaidi kwa wakati huu na afua ipi sasa wala haihitajiki au sasa imeshakuwa sio jambo la msingi. Kwa mfano, wakati tunaanza ile mwaka nimetaja 2013 na 2014, tulilenga sana kutoa ruzuku yenye masharti inayolazimisha kaya maskini zipeleke watoto shule na pia zipeleke wale watoto wadogo zaidi kwenye vituo vya afya. Sasa baada ya juhudi mbalimbali za serikali tumefanya tathmini moja ambayo hatujatoa matokeo, lakini viashiria vinaonyesha kwamba baada ya juhudi mbalimbali za serikali, mathalan elimu sasa ni bure, kwamba zile kaya ambazo zilikuwa zinashindwa kupeleka watoto shule kwa kukosa fedha ya kulipa ada kwa mfano, sasa hivi elimu ni bure. Kwa hiyo sio changamoto kubwa sana. Changamoto ilipobaki ni kwa ajili tu ya mahitaji ya wale watoto kwa maana ya daftari, uniform na vitu kama hivyo. Kwa eneo kama hilo tayari imeshafanyiwa, tuseme kama imeshakuwa kuna ahueni. Kwa sasa tunachokifanya sisi hata kwenye mradi utakaofuata, mpango unaofuata, tunaangalia kwamba hatutakuwa na masharti makubwa sana kwenye kuwalazimisha kutoa ruzuku ambayo inalazimisha wanakaya au kaya kupeleka watoto shule. Ila ambacho tutakuwa tunakifanya, tutaiweka hiyo kama ni sharti, lakini sio, tunasema sio sharti gumu kwamba hatumnyimi mtu ruzuku kwa kutopeleka mtoto shule, ila kutakuwa na namna nyingine ambayo tutaweka kama incentive au kama kivutio cha kuwapeleka watoto shule na kulinganisha na matokeo ambayo tumeshayapata huko nyuma. Lakini pia labda kwenye tathmini nyingine kwamba tumeendelea kuona kwamba ushirikiano na taasisi zingine ni muhimu sana katika kufikia matokeo makubwa. Tumeanza kama TASAF, lakini tumekuja kuona lazima tushirikiane na taasisi zingine za serikali na ambazo sio za kiserikali. Na hili tumeanza pia kulifanya. Mathalani tunashirikiana na Bodi ya Elimu ya Juu. Sisi TASAF tunasaidia watoto wanaposoma huku chini mpaka elimu ya sekondari ya juu kwa maana ya A level. Lakini kuendelea kule mbele sisi hatukuwa na uwezo huo na wala usanifu wa mradi wetu ulikuwa hauzungumzii hayo. Lakini tumekaa chini na watu wa Bodi ya Elimu ya Juu na tukakubaliana kwamba watoto wanaofaulu form 6 wanapoomba kuingia vyuo vikuu au elimu ya juu wakapata udahili, basi wala wanaotoka kwenye kaya maskini wapate mikopo 100% bila masharti mengine yoyote. Na hilo tumekuwa tukilifanya, na kimsingi niseme tu kwamba mpaka kufikia mwaka jana mwishoni takriban watoto zaidi ya 12,000 wameweza kupitia mpango huu wa ushirikiano wa TASAF na bodi ya mikopo wamepata udahili kwenye vyuo mbalimbali vya elimu ya juu na wakapata mkopo wa 100% wa elimu ya juu. Kwa hilo tumeona sisi pia ni mafanikio kutoka na tathmini ambayo tumekuwa tukizifanya. Kimsingi ushauri wetu kwa serikali ni kwamba kwa uzoefu wetu ambao tumekuwa tukitekeleza, jambo la kwanza tumesema umaskini umekuwa na wenyewe ni kama tumeendelea kuupunguza, lakini hauwezi kuisha mara moja. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kufanya tathmini kila wakati kuona kiwango cha umaskini kilichopo na akina nani ni maskini ili waingie kwenye mpango, na wale ambao wameboreka basi wenyewe nao watoke, waachie nafasi watu wengine. Na hii juhudi ikiendelea kwa muda mrefu, tunaamini umaskini huko mbele utafikia mwisho. Lakini pia kitu ambacho naweza kushauri pia kingine ni kwamba nilisema pale kwamba sisi tumefikia 8% tu ya wale Watanzania ambao ni maskini sana, wakati tafiti za mtakwimu mkuu wa serikali zinaonyesha takriban 10%. Kwa hiyo bado kuna watu wengine ambao tumewaacha kwa sababu ya kukosa rasilimali fedha na rasilimali zingine. Kwa hiyo tunashauri pia serikali ikiweza kuongeza nguvu ya hasa rasilimali fedha, basi tuweze kuwafikia wote Ili basi wanapokuja kutoka, basi unajua tumetoa watu wengi wameweza kufaulu kutoka kwenye umaskini.